Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari Boss Lady bado anazidi kutikisa Tanzania, na sasa hivi bwana, baada ya kupewa mwaliko yameweza kuibuka mengi kweli kweli kwenda kwa Mange Kimambi.
Okay. Yeah.
Wanazidi kumsonga tu Mange Kimambi.
Ana hali ngumu sana.
Mange Kimambi, Mange Kimambi.
Lakini yaani nyie ndo wa hawa timu Zari, mimi nishasema kwamba wanamchafua Mange, wanaongea wanamtukana Mange Kimambi, lakini anayekuja kulipuliwa na kudhalilishwa ni Zari the Boss Lady. Zari ambaye katulia. Mange anajibu kulingana na nyie mashambulizi yenu mnayoyafanya.
Kweli.
Nyie timu Zari ambao mnamshambulia mnamshambulia Mange Kimambi si nini?
Mange Kimambi. Mnamweka tajiri wenu
Kwenye hali mbaya, kwa sababu akija kulipuliwa picha mbaya alafu asi viongozi, alafu unajua Mange anafuatiwa na watu wengi. Kitu kikubwa ambacho hawajui watu.
Wewe kwani umesha nali umeshakomana hiyo picha mbaya?
Picha mbaya. Uone, yaani mimi na yule mdada yule si wa kumwambia. Unacheki Shilole, aliongea tu kidogo ikapostiwa picha moja ambayo watu wakafumba macho. Wakasema, jamani sasa na hii picha tena hizi inakuwaje? Huwa ni kaida yake, yaani ukimchefua anakulipua. Kwa hiyo hao wanaweza kumlipua akashangaa tuma post picha ambayo watu wasema, hey, na huyu hapa ashakuwa na washikaji asili wabunge, viongozi, mawaziri na Mange ni
Atazitoa wapi yeye Mange Kimambi?
Store yule waga, yaani tena yule mdada unafikiri. Kwa nafikiri anaposema picha ambayo hajawahi kuposti, aisha kuposti akaiondoa, akaificha sehemu. Kwa mimi siku tena ukinivuruga na irudisha ge. Inarudi mtaani. Kwa hiyo sio kwamba eti ataanza kutafuta, aanze kusumbuka jamani tafuteni. Unakuta tunza sio kwamba huyu hapa si adui yangu, nikitaka kumkanyaga na mkanyagia hapa.
Hapa si samweka alert kwamba hey, sijui nini kuna picha mbaya sijui nini.
Yeah.
Manake kumbe hapo hapo manake akiona matusi yamekuwa ni mengi.
Kuwathibitisha, kuaminisha watu mzigo yamekuwa mengi, akija kuamka kutoka umenitukana tukana wengi sana, wewe si nini nyama mara Mange Kimanke. Sema okay, nimekimanke sasa acha afanye kazi yake.
Eti Mange Kimambi wacha afanye kazi yake.
Anakuja anakulipua hapo, unakuja bosi wako anazalilika, unaanza kujuta.
Hebu tumsikilize hapo Zari akialikwa na hii issue ndo kidogo kwa Mange Kimambi. Watu wanasema ataumia sana.
Okay.
Nimeona waziri wetu, wizara inafanya vizuri sana. Jana amekuja Zari the Boss Lady kama balozi wa utalii. Namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kuzungumza naye na kubadilishana mawazo. Kama mbunge anayetoka Kilimanjaro, nilimwalika aweze kuupanda mlima Kilimanjaro na amekubali. Hivyo nawahamasisha wabunge tuungane pamoja kwenda na Zari kuupanda mlima Kilimanjaro, kwa sababu sisi ni vivutio, sisi ni wawakilishi wa wananchi. Wananchi wakiona sisi tunaenda kupanda mlima Kilimanjaro, nao watahamasika na wataenda kupanda mlima. Kwa hiyo wabunge, nawaomba tuungane pamoja kupanda mlima Kilimanjaro.
Sasa baada ya kusema hivyo bwana, baada ya kualikwa huyu hapa akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hizo tiketi za kupanda mlima Kilimanjaro na Zari the Boss Lady zinauzwa wapi jamani? Na mimi nataka nipande naye.
Ukapande.
Huyu mwingine anasema kwamba Mange Kimambi anateseka kweli kweli na Zari, yani mpaka anakumbuka jamani, hapa ameandika matusi kidogo. Anasema kwamba mumsaidie jamani, mnaojuana naye huko aliko, kwa sababu si punde atakata roho taratibu taratibu.
Anaumia, anateseka. Unajua Nazari anatumia akili sana. Sasa hivi hataki hata kuonyesha timu kucomment, kwa sababu pale kwake kwenye page yake kwenye zile picha picha kuna watu walikuwa wanamkomea Mange Kimambi lazima umie, na yeye hataki kuonyesha kujibu chochote kwamba ndio atakufa sina na wembamba wake. Yupo kimya, yupo makini sana. Najua hapa nikizidisha mbwembwe.
Huyu mwingine sasa kwamba anaharisha tayari, huko kwa peji yake, yani ni pressure imempanda vibaya mno.
BP.
Huyu mwingine sasa kwamba jipya anasema kwamba jana mpya mpya kutwa kumsema Zari the Boss Lady, aje na yeye basi Tanzania aone kama hata inzi watamsogelea. Anasema kwamba watu na malavu yao bwana,
Nani kwa Mange Kimambi kuto kumsema?
kwamba yani jana mpya kutwa kumsema Zari the Boss Lady, sasa yeye aje Tanzania aone kama hata nzi watamsogelea.
Okay. Okay.
Wanasema kwamba kuna dada huko Marekani baada ya kuona hii clip kadondoka, hadi sasa hivi yuko chumba cha ICU kwa Muhaho. Anasema apate unafuu, maana Zari ndio kashakwa tena balozi wa Tanzania.
Namna. Kwa hiyo inabidi avumilie tu maumivu. Kama naugulia basi augulie tu na yazoee tu maumivu kwamba yapo siku zote.
Huyo mwingine anasema kwamba anasemaje? Wabunge nyie mnataka kumuua mama wa watu sio bure. Ana uzee ule, mnataka kafie njiani jamani. Ana watoto watano, nguvu za kupanda mlima zinatoka wapi? Na wote kwamba na wote kawazaa mwenyewe.
Kwa maana yake kuna wengine watoto wanakuwa hawajazaa yeye, mnakuwa mmenunua.
Sasa kwamba sasa ulivyozeeka wewe na kukosa nguvu, unajua kila mtu hana nguvu, sio? Zari kajua kuzaa tu, kulea hajajua.
Lakini kwa nanili kupanda mlima unajua ni parefu pale.
Wewe huyu hapa na maana gani kusema eti Zari kajua kuzaa tu, kulea hajajua?
Kulea labda kutafuta pesa kwa ajili ya kulea watoto, maana pesa ilikuwepo. Kwa maana yake hajasumbuka yani mateso kutafuta hela yeye ni kwa shida nini aweze kulea watoto wake.
Okay. Kwa watu unasema Zari anaweza akashindwa
Kaza kupanda mlima. Unaona kina Mondo alitokaga hapa na mizuka yote, Kilimanjaro. Mondo alishega njiani na Steve Nyerere wasema sisi turudi mwanangu.
mbali.
Ya Mondo akasingizia si nimeitwa si wapi wapi nataka niende, si nimepigiwa simu, akarudi akasema tayari hapo mambo alikuwa na mizuka lazima nifike mimi.
Mwanafai alifika.
Ya Mwanafei alifika peke yake. Yeye alifika mpaka juu, Disney akishafika mpaka juu. Kwa wale kidogo wameshaandika historia, ni miongoni mwa watu ambao washafika kileleni kule juu kabisa. Na ni ndoto yangu mimi kupanda kule kwenye mlima Kilimanjaro.
Haujawahi kupanda?
Lazima nipande.
Nishawahi kuchafua kule.
Ongea ukweli. Utapigwa radi. Usikize ukiongea uongo tu nanigwa.
Sasa kwamba ukitaka kujiunga nafanyaje jamani? Wivu na chuki vimejidhihirisha waziwazi upande wa pili.
Okay. Unataka kujiunga kufanyaje?
Ukitaka kujiunga na msafara.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba tena kama huyo mbwa wenu Maimartha. Kila Juma Lokole wanaambiwa. Anasema mkome Zari the Boss Lady asijipe kwamba asijipendekeze. Si unajua kama Maimartha alimnani
Alimchana Zari the Boss Lady.
kwamba mimi ninazojua alikuja na followers 12,000 na mpaka sasa hivi ana surgery au operation 11.
Ana surgery 11 ambazo nazijua.
Huyu hapa akaja akasema kwamba na kufanya kwamba na kujifanya eti anampenda Zari, huyo ni mpumbavu sana. Anajifanya okay, ana kwamba anayejifanya Zari anaweza kumzaa Mange Kimambi, hata yeye jamani anaweza kumzaa Mange Kimambi. Kwani yule mama alisema kwamba Zari anaweza akamzaa Mange Kimambi?
Si alisema kama ni mkubwa sijui nini.
Ni mkubwa, anaweza mpaka akamzaa Mange Kimambi.
Sasa Mange Kimambi.
Huyu hapa anasema kwamba hana lolote, aliogopa vichambo vya Mange Kimambi ndio maana akajifanya kusema hivyo. Maana huyo Mange Kimambi na Zari wote wana umri sawa, labda yeye ndo anaweza kuwazaa Zari na Mange Kimambi. Okay, Maimartha maana yake ndo aliyesema.
Nilisema kwamba Zari anaweza kumzaa Mange.
Weka comment yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.